Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na kitabu chetu Aqidatul Muslimina. Tuko katika suali nambari 26. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain amin. Ma hukmu an-nadhri? Ni ipi hukmu ya nadhiri? Yajuzu an-nadhru fima huwa qurbatu ila Allah. Inajuzu nadhiri katika ambalo mna ndani yake kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo nadhiri kwa jambo ambalo linafaa. Sawa eh? Wayajibu alwafa'u bihi, na kwa pasa kulitekeleza jambo hilo au kutekeleza nadhiri hiyo. Amma ma huwa muharramun, ama jambo ambalo ni la haramu, fala yajuzu alwafa'u bihi, haijuzu kulitekeleza. Sawa eh? Kwa mfano mtu akaweka nadhiri katika kujikurubisha na masala mbalimbali ya ibadati kama vile sunna za ibadati, sadaqa tatawwi, siyami nafli, salati nafli, wal intikafi fil masjidi wa haji tatawwi, haji nafli. Sawa, hii nasihi kutekeleza katika masala. Lakini pia vile vile wajibu hauwekewi nadhiri. Sawa eh? Mfano kuswali swala ya dhuhuri akaweka nadhiri, wajibu hauwekewi nadhiri. Lakini pia vile vile nadhiri manake haitoshi tu kunuia katika moyo, lazima atamke. Sawa eh? Na definition ya nadhiri kullu lafdhin fihi ilzamu nafsi, nadhiri ni kila tamko ambalo mna ndani yake kuilazimisha nafsi, ka kaulihi, kama vile kusema kwake, lillahi alayya an af'ala kadha, au nadhartu au nadhran alayya. Sawa, matamshi hayo mtu akitamka kwamba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pana kwangu mimi kufanya kitu fulani. Sawa eh? Au kwa sisi Waswahili tunasema ninaweka nadhiri kufanya kitu fulani. Sawa, inahitaji kusema. Sawa eh? Kwa hiyo nadhiri haiwi isipokuwa katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile nadhiri hailazimu nadhiri katika kuacha masala ya mubaha eh? Sawa eh? Nadhiri ya kutokula nyama kwa mfano, akasema mimi sili nyama, naika nadhiri kutokula nyama. Sasa hiyo toa iko wapi hapo? Sababu ni masala ya mubaha. Kwani ukiacha kula nyama utapata thawabu? Afadhali ingelikuwa ni masala ya makruhu kama tunavyojua, kuacha mtu kuacha basi anapata thawabu. Sawa eh? Tayib, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kuwasifu wale ambao wanatekeleza nadhiri, akasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sawa eh? Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri au huzitekeleza nadhiri wanapoziweka. Wayakhafuna yawman, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, ilivyo shari yake ni yenye kuenea. Sawa eh? Kwa hiyo nadhiri ni ibada, nadhiri ni ibada. Alhadithi, soma hadithi, man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, aliyeka nadhiri ya kumtii Mwenyezi Mungu basi haya na amtii. Wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sihi, na aliyeweka nadhiri ya kumwasi Mwenyezi Mungu basi asimuasi. Rawahu al-Bukhari fi Sahih Bukhari, kitab al-Iman wa an-Nudhur, bab an-nadhri fi at-ta'ah. Wa jazakumullahu khairal jazaa.